Na kutufikisha juu, hiyo damu yake Yesu. Hakuna, hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu. Twaimba utukufu ina damu yake Yesu, milele twaisifu hiyo damu yake Yesu. Hakuna, hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu. Tuombe. Baba wetu wa mbinguni, tuko mbele zako mchana huu wa leo, Mungu wetu, kwa yale ambayo umetutendea Mungu wetu, ndiposa tumekumbuka tukuje katika nyumba yako. Tunakushukuru kwa mema ambayo umeanza na sisi Mungu wetu kupitia ushuhuda. Wakati huu Mungu ni wakati ambao tunaenda kusikiza neno lako. Funguia mioyo yetu Mungu wetu, fungua masikio yetu, na tutakapomaliza Mungu tutakushukuru. Fungua watu wako jinsi ambao vile umewaandaa. Asante Mungu wetu kwa Roho Mtakatifu ambaye yuko mahali hapa. Asante Kristo kwa sababu tutakapomaliza tutakutukuza. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nafasi tena, vile nimezungumza asubuhi tukasema kwa leo tu tutachelewa, tusiharakishe. Naomba tu kwa leo. Bwana Yesu asifiwe. Vile jinsi Mungu ametuleta katika nyumba yake, tufungue masikio yetu, tufungue mioyo yetu, tuone ni nini leo Mungu ambaye ameandaa kwa ajili yetu. Asubuhi nilipoamka, Roho wa Mungu amenizungumza. I didn't know what was going on. Sijui nini Mungu alitaka siku ya leo, na sote tumeshuhudia kwamba Mungu ametenda jambo siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Tupigie Yesu makofi, tumpigie Yesu makofi. Sikujua kwa sababu tumerauka hapa kuomba. Naomba lakini hayaishi, naomba lakini hayaishi. Ndio Mungu amejidhihirisha kupitia ushuhuda wa ndugu na wengine yale Mungu ametenda. Nami nikisimama hapa mbele yenu pia nina ushuhuda. Ndugu aliitisha akasema, kama uko na ushuhuda njoo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nami nina tuseme ni shukurani ya kuokofya, lakini shukurani yangu nitafanya next week kwa ajili ya mtoto wangu. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanamjua mtoto wangu mdogo Paul, alikuwa mgonjwa, alilazwa kutoka Wednesday, Thursday, Friday, Saturday mpaka Sunday akatolewa. Lakini kuna kitu ilifanyika Friday. Tulilala na mtoto vizuri, lakini kuamkia asubuhi ameamka tu akaenda kujisaidia. Ule nurse ambaye alikesha na sisi wanted to hand over kwa ule atashinda kwa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi sijui nini ilitendeka, mtoto alicollapse. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama mzazi kutakuwa na hofu, si wazazi sote tuko wazazi, kulikuwa na hofu, lakini nilimwona Kristo mahali pale. Hakuna kitu nilimwita tu mtoto, hakuna. Yaani nilishikwa na hofu, nikatoka tu nje, nikamwita Kristo na nikaenda kila ward ama kila station mahali Manase iko, namwambia mwendeni room number 11, Mwende msaidie nasi. Mimi sijui nini litendeka, lakini nikisimama hapa Mungu yuko. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto alicollapse almost 30 minutes, alipomaliza akawa amemess. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu inamshinda Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nimesikia nikiimba na watoto wangu asubuhi nikisema nothing is too hard for the Lord. Is anything too hard today for us, for each one of us? Usimpikie Kristo. Mtoto akabukiwa physician. Before that physician tulipotolewa Sunday, wakati unaambiwa enda alafu Sunday wiki moja umlete mtoto for observation, aangaliwe na daktari. Nilimrudisha mtoto ambaye niliambiwa nikuje Monday, lakini moyo wangu ilisema niende Sunday ili mtoto asikose shule, nami pia nisipate nafasi ya kuombaomba pale kazini. Tukampeleka mtoto saa moja jioni after service, tukishamaliza tukaenda hospitali. Lakini report katikati ya wiki mtoto akawa na yellow eyes. Mtoto amechomeka huku anajikuna. Hivyo ni report ilimpa daktari. Daktari akamtoa damu akapeleka. Ripoti ambayo imetoka kwamba ati mtoto ana shida na maini. Kama mzazi pia inatia hofu, ni nini inaendelea? Nikabukiwa physician this Friday kuraukia jana. Physician akakuja, tukapanga foleni pale. Tulipofungua mlango tulikuwa wa pili. Daktari akatoa damu tena mtoto, ikapelekwa lab. Ilipopelekwa lab, results ilifurahisha daktari. Bwana Yesu asifiwe. Mimi unajua ukisikia mtu umebukia physician ni mtu daktari mkubwa, you are expecting things kubwa kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa Kristo hakuna kitu inamshinda Mungu. Huyo physician kusema tu kweli, yani aliniondoa pale mlangoni, sikuamini. Aliniambia hakuna dawa anampa mtoto, enda mpatie mtoto maji. Maji peke yake. Yaani daktari mkubwa sijui ametoka wapi, physicians mimi sijui ametoka wapi, huge. Unajua ukiona daktari mkubwa una expect vitu kubwa kubwa, roho inaenda mbio, sasa atazungumza mambo ya maelfu maelfu maelfu. Lakini Kristo alisema, alitangulia mtoto wangu na matamanio ya moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Alipewa, ameambiwa tu enda nyumbani mama na mtoto, hakuna dawa nampa, enda mpatie mtoto maji na miwa hii ya kutafuna. Bwana Yesu asifiwe. Nami nikasikia kusifu Kristo kama vile alimhudumia ule the paralytic man, ule alikuwa amepooza. Alimwambia simama, chukua mkeka yako uondoke uende wapi? Hivyo ndio mimi niliokota mkeka yangu. Kwa wakati ambao ilikuwa na hofu moyoni mwangu, itakuwaje? Hauna pesa, hauna nini, not even finance. Lakini sasa unaangalia ule maslahi ya mtoto. Lakini nikisimama mahali hapa namtangaza Kristo aliyo hai. Bwana Yesu asifiwe. Kristo ambaye ana urekesho. Kristo ambaye anaweza kufufua, alifufua Lazaro. Nami nikamshuhudia Kristo. Kristo ambaye anapeana matumaini. Bwana Yesu asifiwe. Neno langu ya leo imeandamana na yale tangu tulipoanza ibada kupitia wimbo. Neno langu bado na tafakari inasema nini siku ya leo? Ni yale yale Mungu ameitayarisha siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Hapo kama kwa mfano hawa watu tendeza wameimba tutafute kwanza ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Alafu wageni wetu nimeandika kwa sababu ilinigusa moyo wangu. Anasema Baba nikupe nini? Na yote ni mali, tutampa nini sisi Kristo? Kabla sijaendelea, acha tusome neno la Mungu katika kitabu ya Luka mlango wa 14 kuanzia mstari wa 17 hapo. Luka Mtakatifu mlango wa 14 kuanzia mstari wa 17.
Zingatia hapo kwa 25, nasoma. Akamtuma mtumwa wake saa ya chakula, akawaambia wale waliokuwa njooni, akawaambieni wale waliokuwa njooni, kwa kuwa vitu vyote vimekwisha kuwekwa tayari. Wakaanza wote kutoa udhuru kwa nia moja. Wa kwanza alimwambia, nimenunua shamba, sharti niende nikalitazame, tafadhali nisamehe. Mwingine akasema, nimenunua ng'ombe chozi 5 na kwenda kuwajaribu, tafadhali unisamehe. Mwingine akasema, nimeona mke na kwa sababu hiyo siwezi kuja. Yule mtumwa akaenda akampa bwana wake habari ya mambo hayo. Basi yule mwenye nyumba akakasirika, akamwambia mtumwa wake, toka upesi uende katika njia kuu na vichochoro vya mji, ukawaletea hapa maskini na vilema na vipofu na viwete. Mtumwa akasema, Bwana, hayo ulioniagiza nimeshakwenda kutenda, na hata sasa ingali nafasi. Bwana akamwambia mtumwa, toka nje uende barabarani na mipakani, ukawashurutishe kuingia ndani, nyumbani yangu ipate kujaa. Maana nawaambieni ya kwamba katika waliokuwa hapana hata mmoja aliyeingoja karamu yake. Makutano mengi walipokuwa wakifuatana naye, akageuka akawaambia, kama mtu akija kwangu naye amchukie baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Mtu yeyote asiyechukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Kwa maana maana ni nani katikati nanyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama kwamba anavyo kwa kumaliza? Bwana Yesu asifiwe. Kichwa changu ambayo nimepatia somo hili la leo, kama kuwa mfuasi na kuwa mwanafunzi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Najua mchungaji angekuwa hapa angefurahia umati wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kanisa ikijaa ni furaha ya watumishi wa Mungu kuona watu wapo. Lakini Biblia inatufundisha kitu leo asubuhi ya leo, ya kwamba tutoke katika being a follower to a disciple of God. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambia kulikuwa na mkutano kubwa sana. Mkutano huo umebeba watu. Weka akili yako wakati ya siasa, huwa watu si wachache, ni watu wengi sana. Katika hiyo msafara Mungu alikuwa anaondoka, Yesu akiondoka, tunaambia kulikuwa na mkutano ulikuwa mkubwa, na hiyo mkutano ulibeba watu, maybe pengine wanawake, wanaume, vijana na pia watoto. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo msafara walikuwa wanatembea na Yesu, na tunaambiwa ya kwamba Yesu aliwakeuka akawaambia hiyo umati ambao walikuwa wametembea pamoja, si kutembea tu kufuatana, kufuata Kristo. But Jesus alikuwa anataka yeye hao wanafunzi wake ama hao wafuasi kubwa ambao wamefika wafanye wanafunzi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alitaka awafanye wale wa kufuata. Sisi hapa ndani ya kanisa tumetembea kwa group. Wewe labda uko kanisa tu being a follower. But today Mungu anasema anataka tuwe wanafunzi wake. Bwana Yesu asifiwe.
Nimewashukuru nikasema ushuhuda ambaye zimetembea mahali hapa ilikuwa ni kukuja kwa Kristo. Nami nasema ya kwamba neno letu la kwamba being a follower to a disciple of God. Tumetembea, tumekuja kanisa kama umati jinsi tulivyo. Na Yesu Kristo alikuwa na wanafunzi wake, wakawa na umati wengi. Na nimeambia umati hao umebeba categories ya watu. Kuna wamama, kuna hata wazee wagongwe wametembea. Lakini Kristo aligeuka akawaambia, sitaki watu kufuata, lakini tunataka kufanywa wanafunzi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kuona ni challenges gani ambayo inatufanya sisi tusiwe wanafunzi wa Yesu. Tutoke katika mafuasi ya kufuatana. Usikie mwenzako anaenda tu, wewe hauna nia. Ama hata leo nikikuuliza umekuja kufanya nini kanisani? Maybe umekuja kwa ajili ya rafiki yako anakuja. Wewe umekuja tu kwa sababu ni desturi, ni Jumapili, lazima tuende kanisani. Lakini Mungu anazungumza wewe na mimi, anasema anataka tuwe wanafunzi wake. Na wewe angalia, ni vitu gani ambaye inatufanya sisi tusiwe wanafunzi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma katika mstari wa 26 inasema, kama mtu akija kwangu naye amchukie baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake na waume wake. Bwana Yesu asifiwe. That is ironical. Huwezi kuchukia familia yako. Na Mungu anamaanisha nini akisema yale maneno? Ya kwamba tunapochukia, unachukia mzazi. Especially hata ukishakuwa mkubwa hivi, sote tunaheshimu wazazi. Katika the commandment that God gave us, anasema tuheshimu wazazi wetu ili tupewe siku nyingi katika nchi ambayo Mungu atatupatia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Kristo anasimama leo anaambia umati ya kwamba yeye anataka ukane familia yako, anataka ukane watoto wako. Ina maana kana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema, ambao wimbo ambao wageni wetu wameimba, wamesema ya kwamba nikupe nini na yote ni mali Bwana, nikupe nini na yote ni mali yako, si ndio? Tumpe nini Kristo? Ni nini ambaye Mungu anataka sisi tukane? Ni nini ambaye Kristo anataka tumpe ili tukuje kwake, ili tuwe wanafunzi wake? Bwana Yesu asifiwe. Ni ngumu sana sisi, kuna mambo mengi ambayo Mungu anataka tuachane nazo. Huwezi kukana familia yako. What God meant is, Mungu alimaanisha kwamba umpende Kristo kuliko chochote vile. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unampenda Kristo ama unapenda familia yako kushinda Kristo? Wanawake tunapenda hawa waume wetu hawa wazuri kushinda Kristo. Na yanyi pia mnapenda wake zenu kama kushinda Kristo. Hivyo Mungu anasema ya kwamba let us stop being a follower, tuwe wanafunzi wa Yesu. Wewe ukijua kutoka pale nyumbani, kuwa kuja kanisani ukijua ya kwamba wewe ni mwanafunzi wa Yesu, geuza nia yako. Geuza nia yako ya kukuja kwa group. Wewe umefuata tu watu kwa sababu nataka mchungaji labda anione, nataka mzee wa kanisa labda anione, ama namna gani. Lakini leo Mungu anasema tuwache vyote tulivyo navyo na tukuje kwake. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema saa zingine sisi unataka kukuja kwa Kristo. Umesikia ndugu alisema nini? Aliomba dadake anamwambia, unaendelea vizuri, endelea kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Pale nyuma ni nini iko kusuri ambaye sisi inatunyima nafasi tukuje kwa Kristo? Ni nini ambaye iko pale nyuma? Wewe saa zingine unataka kuokoka, you want to console your friend. Unataka kuuliza bibi, tuokoke sisi, watoto wangu tuokoke ama tuwache? Una console. Mungu anasema asubuhi ya leo tuache vyote na tumfuate yeye.
Bwana Yesu asifiwe. Na wale waliimba pia alisema tukiutafuta ufalme wa kwanza, ufalme wa Mungu kwanza, naye atatuzidishia yale tunahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha yetu tumpatie Kristo awe wa kwanza katika maisha yetu, ili tunapoishi tukae tukijua ya kwamba Mungu yuko anataka maisha yetu tumfuate. Tumfuate, we give God the priority. Unapokuja katika kanisa ili upate breakthrough, Yesu asipokuwa ndani yako huwezi kupata breakthrough. Nimekushuhudia, nimekwambia Mungu alitenda ndani ya maisha yangu, na isipokuwa kama si maombi, I don't know what to do. But God, that is not the will of God. Yeye Mungu anashangaza kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema ya kwamba tukae miguuni pake pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na tuna acknowledge Yesu aje kwa maisha yetu. Ukitaka kuwa mwanafunzi wa Yesu, tutembee namna gani? Wale walikuwa ushirika jana, leo ni siku ya yetu ya Sunday school. Mungu anahubiri kupitia wale watoto. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anasema ya kwamba hao watoto ambao Mungu ametubariki naye, ni vizuri tushukuru Mungu kwayo, ili baadaye pia hao watoto wetu wawe wanafunzi wa Yesu. Watoto wanapokuwa katika Kikristo, inapaswa tuwakuse kwa njia ambayo inapendeza Yesu. Watoto wasikuje tu kama followers, wawe na nia. Sisi wazazi tukikaa tumedumisha wokovu wetu, au watoto wasimame. Niliwaambia jana ya kwamba sisi kama sisi walimu wa Sunday school, Mungu anataka tuchukue hao watoto bado wako mezani hapa. Because tayari ikishaanguka kule, mtoto ni mlevi, kazi ya mchungaji. Mimi siyawezi pale. Mimi siyawezi pale. Nami nalia kwa ajili ya moyo hao watoto. Tuwalete watoto katika Bwana. Waokolewe kama bado wako juu ya meza. Bwana Yesu asifiwe. Their lives are very precious. Kwa sababu tunapoona kama mzazi, mtoto hajamaliza shule, ako na miaka 15, 16, is no longer with us. Mzazi tunafanya kazi gani? Lazima tuwe sisi wanafunzi wa Yesu, ili tufanye watoto wetu, tuwaokoe watoto wetu kama wangali wako mezani. Because wakishaanguka pale, wale wanaokotwa kwa mtaro, si kazi yangu, ni kazi ya mchungaji. Wakishaanguka pale kwa mtaro, wamelala pale barabarani, they do unnecessary things, ni kazi ya mchungaji. Lakini nataka tuokoe watoto kama bado wako juu ya meza, kabla hawajanyakuliwa na shetani. Na ni mimi na wewe tuangalie mioyoni mwa hao watoto, tutawakuza vipi? Ni siku yetu, ndio maana nimeambia leo tutulie, usiangalie time. Nimeomba tuwaokoe hao watoto ili wawe wanafunzi wa Yesu wanapokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia ya kwamba hapo mbeleni wale watoto ambao wako pale, kuna wachungaji ndani ya kanisa. Sema amen. Pale watoto kuna wake ya wachungaji, wataolewa na wachungaji. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Hata wazazi wa mchungaji wanasikia raha wanapoona mtoto wao, kwa sababu labda waliokoa ule mtoto wao angali mezani, hawachaanguka pale chini kwa mtaro. Because kureform mtu ambaye yuko kule chini ni ngumu sana. Tuokoe watoto wetu. Ikiwa leo ni ibada yetu ya Sunday school, watoto wetu bado wangali juu. Mungu anazungumza na sisi wazazi, anasema tuwatengeneze hawa watoto wao wanafunzi wa Yesu wangali wadogo. Hawa watoto tutapata waimbaji. Bwana Yesu asifiwe. Si waimbaji wa dunia, tutapata waimbaji katika kanisa letu. Umesikia vile wameimba hapo mbele? Umesikia sauti zao vilivyo? Mungu azidi kuwabariki. Bwana Yesu asifiwe. Tutapata ushers, tutapata wahudumu, tutapata viongozi na maisha yao itapendeza Kristo wanapokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tuombe Mungu sana tukiwa wazazi ya kwamba tunapokuza wale watoto wetu, tunataka watoto wawe wanafunzi wa Yesu. Na kupitia kukuwa mwanafunzi wa Yesu ni karama. Ni karama sana. Kujua neno la Mungu, kusoma kila wakati na kuomba kwa wingi. Kuomba kwa wingi, Kwa sababu sisi wazazi tusiposimama katika pendo, tutakosa wale watoto. Tutakosa wale watoto kabisa. Wale tulipoanza wale watoto walikuwa hapa, they were only just 25. But look now, they are almost 6. Tumpigie Yesu makofi. Yes. Na sasa wamekuja katika nyumba ya Bwana, tuwaokoe maisha yao angali wako juu. Because ikishafika kule chini ni kilio tu. Alafu sisi tutapata aibu kama wazazi. Naambiwa ni mtoto wa nani? Ni mtoto wa nani? That is not the will of God. Mungu apendezewi hivyo. Shikilia mtoto wako, kwa sababu hatutaweza mimi peke yangu ama mchungaji peke yake ndani ya kanisa. Inaanzisha na the new church begins at home. Pale nyumbani ni kanisa ya kwanza. Because tunapozungumza leo kwa lectionary yetu tumesoma Mathayo 10 ya kwamba they have the Christian values, morals, Christian morals, tabia ambayo ulikuwa tunasikia nyimbo tumeomba, tumeimba hapa tukasema love one another and be a friend, love one another and be a friend. Tunafundisha hawa watoto upendo, to serve others. Hata unaposikia tunasema watoto ni siku ya Sunday school, tunapaswa hata watoto wapende tu mazingira ya kanisa. Watoto wasipende mazingira ya kule nje, because wakishaanza kuanguka ama kupotoka kule nje ni ngumu kurudisha pale mezani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana tukiwa wazazi, ya kwamba tunapokuwa wanafunzi wa Yesu, watoto wanatuiga. Wewe unamwambia nakuchapa, enda kanisa, wewe uende, ataendaje? Na sisi lazima atuangalie, tujiangalie mzazi. Kuna vile huwa tunafanya, tunaambia tu watoto jitayarishe mwende kanisa, wewe unaenda baki wapi? Because sisi ni role model to our children. Sisi ni role model kwa tabia yetu kwa watoto wetu. Unamwambia mtoto usikunywe, na wewe tayari umejificha umefanya. Siku ya 40 ni ngapi? Siku ya mwizi ni ngapi? 40. Atakupata atakasema, baba Yesu ulisema tusifanye, wafanya. Leo hii akifanya unatoa kiboko. Mungu atakuchoma wewe. Bwana Yesu asifiwe. Let us be a role model to our children. Na Mungu atazidi kufurahi sana. Wewe unapoona watoto wako wanaendelea vizuri, mtukuze Kristo. Unapokuwa mpata watoto wako ni mchungaji katika kanisa, utafurahia. Ukipata mtoto wako anainua Kristo, ni furaha ya kanisa na ulimwengu wote, na hata malaika tu mbinguni wanafurahia. Bwana Yesu asifiwe. Nami namshukuru Mungu kwa kunisikiza na washukuru pia kwa kunipa nafasi. Kitu mimi nimewaambia tu ya kwamba tuna mwabudu Mungu aliyo hai, Mungu aliye na uzima, Mungu ambaye anaweza kuokoa jinsi ulivyo. God does not see the category that wewe ni mzee, wewe ni nyanya. Ndugu yetu alisema siku zake he is now 52 years, lakini the lost 51 years sijui ilienda wapi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini imempendeza Kristo ashuhudie leo ya kwamba amempenda Kristo, nami sisi tunafurahi. Bwana Yesu asifiwe, maana alikuwa amepotea. So mimi nimeona yale Mungu ametenda. Hiyo asubuhi nilikuwa nimewaambia ya kwamba sikujua ni nini itaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Nawe kama unataka kujitolea kwa Kristo leo, unataka kuwa mwanafunzi wa Kristo kutoka kwa group, huo umesimama tu peke yake. Yeye vile ameokoka na kusimama hapa, hakukuja na familia, hakukuja na mke wake, amekuja tu peke yake akasema ameokoka as an individual. Bwana Yesu asifiwe. Tusifuate group. Hii group itatupoteza because we don't know their destination, mwisho ni wapi. Mungu anasema anataka moyo wako peke yako, uwe mwanafunzi ambaye amesimama imara. Hata malaika tunasema mtu mmoja akiokoka malaika wanafurahi, hata wamtongoi wanashangilia, maana maisha yake Mungu alikula vitu nyuma, yani akiangalia ni hasara. Lakini leo amesimama akasema Kristo ni Bwana. Tunamshukuru Mungu. Ni nani anataka kusimama bila kuangalia group, asema ya kwamba nataka kukata kauli niseme mchungaji ashafika, I might not do that part. Mchungaji wetu amefika na sijui kwa nini Mungu amemleta mpaka hapa. Kama wewe unataka kujitolea kwa Kristo, useme leo nataka kutembea na Kristo. Kwa yale umenitendea, tukisema shukrani ya moyo wako ya kumwambia Mungu, ni nini hauna wewe ya kumshukuru Mungu? Ni nini hautaona kwa moyo Mungu amekutendea? Mambo mengi sana. Biblia yako hata kufika mahali hapa. Ndio maana nakwambia sisi hata tukiwa wote, ile kitanda it is ever occupied. Mmoja akireleasiwa, mwingine anaingia. Mmoja akireleasiwa, it is never empty. But today God has pleased, ametuleta katika nyumba yake. Ni nani anataka kuwa mwanafunzi wa Yesu? Atembee, asimame peke yake aseme kupitia neno la leo ambayo tumesoma, ambayo Kristo anasema tukane familia yetu, tukane vitu vyetu. Inamaanisha kwamba nimpende Kristo kuliko vile vilivyo vyote. Nimpende Kristo kwanza na hiyo yote Mungu atatuzidishia. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka kumpa nafasi yako Kristo, unataka kumpa moyo wako Kristo, Mungu yuko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye ameimba hiyo nyimbo, Bwana nikupe nini na yote ni mali yako. Baba nikupe nini? Tusimame. Na ukisikia kupata maisha yako kwa Kristo, mchungaji yuko hapa atatuombea.
Oh, Baba nikupe nini na yote ni mali yako. Nikupe nini na yote ni mali. Oh, Baba nikupe nini ili nawe ufurahi. Kwa ikiwa watoto wangu wote watoto wako. Na yote ni kwa ikiwa ni mali yangu yote ni mali yako. Baba nikupe nini na yote ni mali. Baba nikupe nini ili nawe ufurahi. Baba nikupe nini na yote ni ikiwa maisha yangu yote maisha yako. Baba nikupe nini na yote ni Baba nikupe nini ili nawe ufurahi. Kwa ikiwa ni kwa punda washirika wote ni washirika wako. Baba nikupe nini na yote ni kwa ikiwa ni gari langu yote ni mali yako. Baba nikupe nini ili nawe ufurahi.
Karibuni kwa wale wanataka kupokea Kristo, mchungaji yuko hapa atatuombea. Kama unajisikia unataka ombi, karibu. Usijifungie, usitembee na umati, kuja tu kama peke yako, tukae chini wengine. Ukisikia Mungu anataka kukubariki, kuja mbele na mchungaji atatuombea. Nataka maombi, karibu.
Asante sana Sister Nelly. Nafikiri tumepokea ujumbe mzuri. Sikujua kwamba niko na wanenaji katika kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe. Sijafungia mtu nje. Ikiwa unaona wakati uliokubalika ni sasa, ni sasa hivi. Uchukue hatua, uje hapa mbele, tuendelee kumwinua Kristo, utoke mahali pale ambako uliko nazo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa hakuna, tutaomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, napenda kukushukuru mchana wa leo. Tazama Bwana, umenena nasi kwa upana, na hakika Bwana umetuinua vile tulivyo, na Bwana tunakushukuru kwa ajili ya neno lako. Ninaamini neno hili Bwana kupitia kwa mtumishi wako Bwana limeanguka katika mchanga ulio na rutuba. Wacha Bwana likachipuke upya ndani ya watu wako, ili jina lako likapate kutukuzwa katika mioyo yetu na katika maisha yako. Bwana uinuliwe, utukuzwe, na ni kwa jina la Yesu twaomba tukiamini.
Bwana asifiwe. Tusimame. Ukurasa wa 23, Imani ya Mitume. Twasimama pamoja na Wakristo wa karne zote duniani kote kuikiri imani yetu kwa maneno ya imani ya mitume. Namwamini Mungu Baba mwenye enzi, Muumba wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake pekee Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa wakati wa utawala wa Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kwa wafu, siku ya tatu akafufuka kutoka kaburini, ameketi mkono wa kulia Mungu Baba. Kutoka huko atakuja tena kuhukumu watu walio hai na waliokufa. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu ulimwenguni kote, ushirika wa watakatifu, msamaha wa dhambi, ufufuo wa mwili na uzima wa milele. Amen. Tuseme sala.